Kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameposti kitu na kukifuta ndani ya muda mfupi. Actually hii ni story kubwa sana kwa sasa inasambaa kutokana na kile ambacho amekiandika, I think ni alfajiri. Aliandika, "From today on ningependa niwatangazie rasmi kuwa I'm single. Sideti wala sina mahusiano na mwanamke yoyote. Hivyo nisiwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wangu. Itakapotokea kudeti ama kuwa na mahusiano nitawajuza ama kuwatambulisha as I always do." Na kuandika hapa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ameweka kama statement official kutoka kwake akithibitisha kwamba kwa sasa yupo single, na hiyo ikimaanisha kwamba penzi lake na Zuchu limevunjika, na hiyo inaleta maswali mengi sana kiukweli. Nini kimetokea? Kwa sababu ni Novemba tu mwaka jana tuliona namna ambavyo penzi lao lilivyokuwa la moto kwenye birthday ya Zuchu, ambapo alimpeleka trip South Africa, akaenda kuangalia wanyama, wakafanya adventures kadhaa huko Afrika Kusini, just kumuonesha tu namna ambavyo anampenda Zuchu. Lakini ndio hivyo, leo ameamka na kumpiga kitu kizito hiki, sijui kwa nini, na hasa maswali yanakuwa mengi zaidi kwamba hiyo Insta story ambayo ameweka kwa sasa haipo, ameifuta, na hiyo sio kawaida kwa Diamond. Huwa anaandika vitu vizito sana halafu havifuti wala nini, lakini hii ameitoa na sijui ni kwa nini kafanya hivyo. Tusubiri tuone, labda kuna statement nyingine itafuata ya Zuchu au yeye mwenyewe Diamond pia atatoa ufafanuzi zaidi, lakini amesema kwamba kwa sasa siwekewe mwanamke yoyote kama mwanamke wake, na kama ikitokea na mahusiano na mwingine basi atawatambulisha kama ambavyo hufanya siku zote. Je, niambie, unaamini kwamba hiki kimetokea kweli na unadhani kweli Diamond Platnumz yupo single? Na je, yeye na Zuchu watakuwa wameachana kweli ama vipi? Hapo katikati tumekuwa tukiona matukio haya ya kujiunfollow, kukanana na mambo kama hayo, lakini hii ya kusema kabisa hivi kwamba leo yupo single ni nadra tangu Diamond Platnumz aseme hivi. Sasa baada ya Diamond kuandika hivyo, Mange Kimambi, actually unafahamu namna ambavyo amekuwa akilishambulia penzi la Diamond pamoja na Zuchu, ameandika hivi: jamani, amkeni, mnalala mna hela, mnalala mna umeme, amkeni. Mzanzibari dawa zimeisha nguvu nyie, uchawi una mwisho. Nyambafu, cheza na Mama Dangote wewe, asipokutaka huwezi kutoboa. Pumbavu, shobo zote kila zile kwa kina Tiffah na chini kapigwa, ametumika kajinga kurekodi Young Famous in Africa na alafu limepigwa chini. Kama anamuona huko anavyokusanya mawe, aruke geti akavunje vitu. Kaweka emoji ya kucheka. Kwa hiyo inaonyesha kwamba amefurahi. Diamond mdogo wangu, kuanzia leo mimi ni fani wako jamani, usiniangushe ukarudi kwa king'ang'a, maana nitalia mpaka kwikwi. Usirudi kule mdogo wangu, janamke chawi liwe. Kweli we Diamond Platnumz unatokaje na kile kituko? Hata mimi nimekishinda hivyo. Likikuloga lile janamke mdogo wangu na umechomoka sababu mamako naye fundi. I don't know hizi hasira za Mange zinakuja vipi kwa Zuchu. Anyways, sasa tulia mdogo wangu, mimi nitakupa mwanamke wa hadhi yako, yani mwanamke ambaye ukitoka naye watu wanatetemeka, sio lile ukitoka nalo watu wanashindwa kutofautisha nani mwanamke nani mwanaume kati yenu. Mwanamke gani yule? Hana nyonyo, hana sura, kila kitu kanyimwa. Tulia hapo hapo mdogo wangu, na kuletea bonge la demu mpaka wenzio kina Kiba na Hamu wa kuonee wivu. Ameendelea kusema kwamba gazeti hili nimeandika, alafu urudiane na King'ang'a haki, utakuwa umenivua nguo, nitalia mpaka nitambae chini. Mdogo wangu, soma dua kila wakati kuanzia usiku huu, maana King'ang'a lazima akamlilie mamake. Watakusomea makombe ya pwani mpaka urudi bila kujijua imerudije. Soma dua. Okay, anasema now it makes sense why Alia kaalikwa shughuli ya kesho. Nilijua tu Dai ndo kamwambia Manara amwalike. Haya ndio mambo niyapendayo mimi nyie. Okay, so comments za watu mbalimbali, nataka nijue watu wanasemaje. Nakumbuka Zuchu na Mondi walivyoanzana. Mange aliandikaga bonge la gazeti kumwomba Mama Dangote ampende Zuchu. Leo hii Mange amekuwa adui wa Zuchu. Hivi hivi Zuchu alikukoseaga nini Mange? Ndio maana nimeuliza kwa sababu ameandika kwa lugha kali sana kikweli. I don't know why kilitokea, ama kipindi kile ambapo alikuwa anajibizana na Zuchu akamjibu, na tayari basi Zuchu kashawekwa katika ile orodha ya maadui wakubwa wa Mange kama ambavyo yupo Zari the Boss Lady. Kuna huyo anamwambia Mange, hii issue umeruka nayo na hisi kama umekurupuka. Usisahau mzee wa kisindano anapenda kiki kuliko kula. Mimi nipo na wewe, akitu prove wrong takusaidia kumvua nguo. Kama ndimu tutaficha wapi Mzanzibari akija kukuchamba na flat screen lake akitingisha. Okay, so comments nyingi, lakini kama ambavyo nimeona hapa ni kwamba watu wengi sana wanaonesha kufurahi kwamba penzi la Zuchu na Diamond Platnumz limefikia ukingoni, na linanipa maswali mengi sana as why people are celebrating about this.
Kwamba kwa nini watu wanasherehekea Zuchu na Diamond kuachwa ama kuachana, yani kwamba Diamond amemwacha Zuchu, na wengi tayari wanaashumu kwamba aliyemwacha mwenzie ni Diamond, yani kwamba Zuchu hana hiyo power ya yeye to call it a quit ama ku pull the plug, kwa maana ya kwamba wanaamini kabisa mtu mwenye mamlaka hayo atakuwa ni Diamond mwenyewe ndiye ambaye anaweza kuwa na hizo balls za kuachana na Zuchu, tofauti na vile ambavyo inaweza ikawa labda vice versa, kwamba labda imefika wakati ambao Zuchu amesema pengine aendelee na maisha yake na akaamua kuachana na Diamond Platnumz. Lakini ndio hivyo, kumekuwa na hizo theory nyingi kwamba unajua katika historia za mahusiano ama mambo ambayo yanasemagwa na Diamond, kuna wakati mwingine anakuwaga ya ukweli na wakati mwingine anakuwaga ni kutu chezesha tu, kwa sababu unakumbuka kuna wakati vile vile tuliweka story hapa kwamba Zuchu amemfollow Diamond Platnumz, lakini ndio baadaye tukaja kuona ile birthday celebration alipompeleka South Africa na kile ambacho alikifanya. Kwa hiyo ikawa ni tofauti kabisa na vile ambavyo watu waliamini. Na hii vile vile pia watu wanahisi kwamba labda kunaweza kukawa kuna uchezeshaji na kwamba sio kweli. Naona kwenye recap zetu mara nyingi sana tulipokuwa tukizungumzia uhusiano wa Diamond pamoja na Zuchu, tulikuwa tukisema kwamba siku ikitokea Diamond na Zuchu wameachana, kutakuwa kuna awkward situation sana, kutakuwa kuna hali ngumu kwa wao watakavyokuwa wanaishi, kwa sababu Diamond ni bosi wake, Zuchu ndio mmiliki wa lebo ya Wasafi. Kwa hiyo ule uhusiano kati ya bosi na msanii wake utakwenda vipi kama wamewahi kuwa wapenzi halafu wameachana, alafu tukaanza kuona labda Zuchu, je, atakuwa na uhuru wa kuwa na mwanaume mwingine, akajiachia naye, akamleta kwenye studio, wakawa wanakutana labda na Diamond kwamba huyu ndio shemeji yako na vitu kama, itakuwaje? Diamond ataruhusu kitu kama hicho? Mara nyingi tumekuwa tukiona kwamba hiki ni kitu ambacho lazima kitaleta shida, na hiyo itaathiri sana muziki wa Zuchu, kwa sababu ndio hivyo mambo yote, yule ambaye umeachana naye ndio anaye approve video hii itoke, leo tufanye hivi, budget hii iende wapi na vitu kama hivyo. Je, kutakuwa kuna mazingira gani baada ya penzi lao kuvunjika? Kwa hiyo maswali hayo ni magumu sana kuyajibu mpaka tutakapoanza kuexperience. Yeye mwenyewe Diamond yuko huru kusema kama ambavyo amesema kwamba atakapopata mwanamke mwingine basi atawatambulisha kwa waja kama ambavyo siku zote huwa anafanya. Lakini swali, je, kwa Zuchu, yeye pia ni mwanamke, ana haki ya kuwa na mwanaume wake mwingine. Kama hii imetokea, je, ana huo uhuru na Diamond ataruhusu? Hayo ndio maswali ambayo nataka nikuulize wewe mwana SnS. Niambie, je, unadhani hilo ni jambo linalowezekana kufanyika? Unadhani Diamond anaweza akabariki something like that? Niambie katika sehemu ya comment.
Ushindwe wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.